Mwanangu. Kisimbo. Kisimbo mwanangu. Amka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu upate uhai.
Mdogo. Karibu.
Asante. Oh, asante, Mungu ni mwema.
Chidi, nimelala muda mrefu eh. Nimelala saa ngapi?
Sasa hujalala muda mrefu wewe. Si nimekuita mara moja hapa umeamka. Eh?
Sikumbuki nimelala saa ngapi. Yaani nimelala muda mrefu, nimelala muda.
Eti kuna amelala muda mrefu?
Kaka ulikufa.
Hapana wewe, usiseme alikufa. Alilala huyu.
Bwana wewe Chidi, acha msanii mimi.
Hivi mtu anayekufa anaweza akaamshwa akanani mwanangu ameamka jamani.
Chidi, unataka mimi nife?
Ah, ulikuwa umelala. Mbona wewe ulikuwa hujalala sana?
Vipi kaka? Ila naona kama kichwa kinaniuma.
Mtu anayekufa mwanangu, wewe mtoto mdogo, unajuaje kwamba mtu amekufa na umri huo? Una uthibitisho gani?
Nina kiu.
Eh?
Kichwa kinaniuma.
Ah, kichwa kinakuuma kwa sababu ya uchovu. Kwa sababu ya uchovu.
Uko poa? Uko poa?
Eh.
Niko fresh.
Sio unafanya kazi mpaka
Mi sijafanya kazi leo, yaani sikumbuki nimelala saa ngapi. Leo sijafanya kazi kabisa.
basi ni uchovu wa jana.
Ah.
Uchovu wa jana. Sasa nani Chidi? No. Ingekuwa vyema umwandalie chai.
Ah, chai. Chai sasa hivi.
Ili apate chai aende kazini, sawa?
Chai sasa hivi.
Ili apate chai hapa aende kazini.
Wewe vipi bwana unanizingua? Ah.
Hamna kaka.
Mdogo, mimi chai sasa hivi nakunywa jua lote nitakunywa chai.
Si umesema umelala mwenyewe muda mrefu. Mimi sikuwepo. Umelala muda mrefu na maana una njaa. Sasa mwanangu, kuna mambo ya msingi sana nataka tuongee. Kwa hiyo naomba uniazime ufahamu wako. Unajua mwanangu, ni kweli chokuwa nasema mdogo wako. Hivi unajua mwanangu, wewe ulikuwa tayari umeshakaribiwa na umauti kabisa, umefariki.
Eh?
Eh? Usishtuke.
Mambo.
Yaani ulikuwa umefikia mahala nafsi yako imeacha mwili kabisa. Eh?
Kweli maana ndio maana nimelala muda mrefu.
Ndio.
Da.
Na niliomba kwa imani nikimaanisha namuomba Mungu akurudishie uhai. Nafsi yako irudie tena katika mwili, lakini Mungu amejibu maombi yangu, ashukuriwe Mungu.
Mimi sijui hata sielewi kwa nini, kwani mimi nimekosea nini jamani?
Ni kwa sababu hii hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama utaamua kuokoka wewe leo, kama utaokoka wewe, hakuna adui atakayekuweza katika ulimwengu huu ambaye anatumia nguvu za giza. Wewe ni zaidi ya nguvu za giza, kwa kuwa ndani mwako kunakuwa kuna Mungu. Umenielewa mwanangu?
Nikuelewa mambo.
Sasa hii ya kutegemea mimi ni kuombee ni sawa kabisa na mkulima anayekwenda shambani akiwa anategemea jembe kwa jirani yake. Sawa mwanangu?
Na ndogo, mimi sasa hivi kwa kweli, yani mimi sasa hivi niko tayari kuokoka kabisa, yani mimi nimechoka na matatizo. Wewe nisaidie kwa vyovyote unavyoweza.
Amina, Mungu ni mwema. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuomba uniokoe.
ninakuomba uniokoe.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Asante kwa ajili ya neema ya wokovu.
Asante kwa ajili ya neema ya wokovu.
Amen. Kuanzia sasa umempokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Usiache kuomba. Chakula chako wewe uliye wa rohoni. Ukiwa mwilini unakula chakula cha mwilini, lakini uliye wa rohoni chakula chako ni neno la Mungu. Jitahidi sana sana kulisoma neno.
Sawa.
Nashukuru.
Yeah. Ukisoma neno unakuwa ni mtu ambaye unamaanisha kile unachokiomba, kwa kuwa ndani yako lipo neno. Sawa mwanangu?
Nashukuru sana mama.
Mungu akutangulia katika maisha haya mapya ya wokovu.
Asante sana. Kwa hiyo ya kwangu.
Ya kwako hiyo, na hakuna adui atakayekuweza mwanangu.
Asante sana mama.
Ehe, furahia maisha.
Nashukuru sana.
Marikisimu.
Rafiki yangu nani?
Isa.
Anapigwa wapi?
Kule chini.
Chini wapi?
Pale uwanjani.
Ah, asante, asante. Mdogo rafiki yangu Isa.
Isa yupi?
Si yule rafiki yangu yule mwembamba yule mweupe.
Yule nilokutana naye siku ile?
Eh, yule yule, twende basi tukamsaidie jamani.
Ah, yule nilokutana naye siku ile.
Eh, twende basi tukamsaidie.
Tatizo nyinyi mnapambana sana kimwili. Haitakiwi mpambane kimwili. Vita yetu sisi sio katika damu na nyama. Sisi hatupambani kimwili, hapana. Umeelewa? Sisi ni katika ulimwengu wa roho, tunapambana kiroho. Sasa nyinyi mnajichukulia madaraka, mnaenda kupambana wenyewe.
Basi sawa, ndio tumsaidie. Lucy, wewe Lucy vipi? Mama mdogo, huyu anaitwa Lucy, mimi namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamu yeye, anaitwa Lucy. Yaani alikuwa vizuri kabisa. Jamani Lucy. Huyu mama mdogo, yeye alikuwa vizuri kabisa. Kuna kipindi alikuwa anataka nimuoe. Sasa mimi nikakataa kwa sababu nipo na Sesi. Nilivyokataa tukawa tumegombana. Sikumuona tena. Sasa nashangaa ninavyomuona kwenye hali hii.
Mwanangu, hivi unajua hata wewe ulikuwa chizi kama huyu? Kweli kabisa nakwambia.
Mdogo.
Eh?
Sijasali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba unipe uwezo wa kuweza kuongea na wanyama na wadudu wote duniani. Niweze kuongea na fisi, nguchiro, kokrochi, mende, kunguni, fisi, chui, kambale na wanyama wengine wote, ili siku ya msiba wangu watu waje kunioka. Ukija kwenye msiba wangu ukitabasamu tu unakutana na fisi, ukicheka unakutana na chui, ukikimbia unakutana na fisi, ukinuna unakutana na chatu, ukikaa kunguni wanakung'ata kwenye makalio baba. Wengine nimesahau. Oh. Baby, my wife, you insult me to the maximum. You now call me a cat. It is not fair. Don't forget that the old homestead pumpkin must not be uprooted.
Mimi wameniletea wewe ni chizi kabisa. Lakini wakati ninamuomba Mungu, niliomba Mungu huyu mtu aliyeweka uchizi kwa mwanangu, basi uchizi huu umrudie yeye mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana huyu baada ya wewe kumkataa akaamua kukufanyia madawa uwe chizi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana Mungu amejibu. Uchizi umemrudia mwenyewe. Yeye amepokea malipo yake.
Kuna tamba. Kuna tamba. Wewe si Muntai? Kaisha huyu.
Sawa sawa.
Wamepokea malipo yao tayari. Nakushukuru Mungu.
Oh. Mama Toni amekufa.
Eh?
Mama Toni amekufa. Mama Toni.
Tena Mungu wangu. Asante kwa ajili ya kutufungia.